Yanarudi ndani ya Simba. Makombe ya ligi alichukua matano.
Na
Makombe ya nani ya FA alikuwa matano.
Try Again yupo wapi sasa hivi?
Try Again ni mjumbe wa bodi.
Yupo ndani ya klabu gani?
Yuko ndani ya Simba.
Na mnamtemu yeye alikuwa ndo mwenyekiti.
Yeye alikuwa mwenyekiti.
Unasema kwamba ni kama kutoa hela mfuko wa juu kuweka hela mfuko wa chini. Pengine wewe unaonaje hili GB?
Sio kweli. Kwa sababu muidhinishaji mkuu wa pesa zote za Simba kwenye usajili, kwenye kulipa, kwenye kila kitu ni mwenyekiti wa nini? Wa bodi. Yeye ndio mkuu wa nini? Wa bodi. Kwa ndio maana ametolewa pale, pale amekaa mwenyewe, yeye amerudishwa kama mjumbe. Mjumbe kazi yake kunyosha vidole na kutoa hoja.
Sasa kuna kiongozi yoyote ambaye amewajibika kwa ambavyo vimefanyika kwa chake katika kuihujumu Simba?
Si Try Again amewajibika.
Maana kuwajibika kwamba watu walitamani kwamba wamuone akitoka katika nafasi ya kuiongoza Simba kabisa.
Hapana, baraza la mawaziri si linavunjwa. Kwa mfano kama marehemu Lowassa alivyowajibika, sawa, alivyotoka kwenye uwaziri mkuu, alijifuta na ubunge. Sasa alirudi aliendelea kuwa mbunge. Si ndio? Ni vitu vya kawaida.
Kwa maana kwamba siku ambayo Mohamed Dewji Mo alikuwa anatangaza bodi ya wajumbe wa wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, alisema kwamba kulingana na makubaliano na mamlaka niliyopewa na klabu ya Simba Sport, klabu ya Simba Sport Limited, Memorandum of Association na kanuni za makubaliano, Article of Association ibara ya 40 inanipa nguvu ya kutangaza wajumbe wafuatao. Watu walitegemea kwamba wangeona majina mapya, lakini tuliona kina Hamza Johari walirudishwa, lakini yeye akakataa kurudi. Wakina Dr. Chegeni wakakataa kurudi, lakini tumeona Rashid Shangazi wapo na wengineo. Pengine je, tuone mabadiliko yote katika upande wa wajumbe kwa upande wa mashabiki, licha kwamba CPA Isa Masudi aliongea mambo makubwa sana kuhusu Simba, lakini bado yupo ndani ya Simba na haijajulikana taarifa yoyote kutoka kwake.
Unajua utawala, sawa? Utawala lazima mtu umpe heshima. Sio kwamba mtu ukimtoa, sawa, kwenye uongozi mpaka uanze kumpa kazi yani kashfa, umwambie kwamba huyu hatumtaki, ndio ile unaambiwa bwana amegoma kurudi. Ile ni kulindiana heshima. Lakini kwa usahihi Mo ameangalia watu ambao alishawahi kufanya nao kazi, na mpira unahitaji viongozi wenye experience ya mpira. Sio kwamba utachagua watu. Ndio maana amerudishwa kina Magoli, amerudishwa kina Try Again au Shangazi. Ni watu wana experience ya kuiongoza nini Simba katika mpira wa Tanzania. Wanajua fitina za mpira wa Tanzania, wanajua fitina za mpira za nini za Afrika. Na kwa upande wa wanachama huko napo vile vile wale wajumbe wamechaguliwa kwa katiba. Kwa hiyo atasubiria muda wao ukiisha, watafanya nini? Watatoka, au mkutano mkuu wa dharura kama utaitishwa, watu watapiga kura za kutokuwa na imani nao, watajiuzuru kwa sababu wamechaguliwa na wanachama.
Tugusie hapa kabla kurudi kulifunga swala la Clatous Chota Chama. Tulisikia Simba ikitoa barua ya kuwafungia mashabiki wake wawili, Agi Simba Sport pamoja na Dr. Mohamed Hamis. Wewe ukiwa kama shabiki au mwanachama unazungumzia nini hili jambo?
Ili swala tunauomba uongozi wawarudishe mashabiki wenzetu. Yaani hatuwaforce, tunawaomba wawarudishe mashabiki wenzetu kabla ya nini? Kabla ya Simba Day, kwa sababu unapozungumzia Haji Simba, followers wake ni milioni moja point ngapi? Ana watu zaidi ya milioni nyuma, 1.2 milioni. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye hamasa hizi atatusaidia sana katika kuhamasisha. Umeelewa bwana? Kuelekea kwenye Simba nini? Simba Day na maandalizi ya kuisupport team kuelekea kwenye ufunguzi wa nini? Ufunguzi wa ligi. Unapozungumzia Dr. Mo naye vile vile ana watu takriban chini ya laki ambao vile vile wanamfuata. Naye vile vile atatusaidia katika uhamasishaji kuelekea kwenye Simba nini? Simba Day, kwa sababu tukumbuke siku ya Simba Day ndio siku ambayo ndio siku ya nini? Ya ufunguzi wa nini? Wa msimu wa klabu ya Simba.
Ni tarehe 3 mwezi wa 8.
Ni tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa tunaomba viongozi wawaachie vijana wao, waangalie mazuri walioyafanya na afu wapime na haya mabaya walioyafanya, waweke kwenye mizani wapi patakuwa panaelemea, ili waweze kuwasamehe kama Mungu anavyotusamehe na sisi. Siku ya mwisho ataweka kwenye mizani mabaya yako na mazuri yako, atakupeleka kule kunakostahili kulingana na mizani yako imeelemea wapi. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba wawasamehe, wawaache vijana.
Bwana, ni rai ya GB 64 akiwaomba viongozi wa Simba kwamba katika hii kwamba ni watumie busara na hekima katika kuangalia hawa mashabiki wa Simba ambao wamefungiwa. Ni Haji Simba pamoja na Dr. Mohamed Hamis. Sasa tutoke hapo GB, watani wako Jana Ali Shaban Kamwe alikuwa akitembea mitaani akiwa na mabango, picha za Chama, akibuswa, akibandika kwenye misimu ambayo mitandao mistimu, kuta mbalimbali kwamba huyu Chama ni mali yetu, na akisema kwamba mwakani kama hii tulimpigia 5 basi mwakani 10, huku akitaja kikosi kwamba kuna Chama, Pacome, Aziz Ki, na kwa kodi ambazo wanazisema kwamba mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube atasimama pale mbele. Pengine GB kwa kikosi hiki, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba mwakani tunaweza tukakosa tena ubingwa kwa jinsi wananchi wanavyojizatiti. Wewe unaonaje ukiangalia kikosi chao na usajili ambao mnaofanya timu yenu?
Sio mtu wa mpira. Kama angekuwa anajua historia za mpira, angeikumbuka Real Madrid ambayo ilikuwa na Magalacticos watupu. Kina Roberto Carlos, Zinedine Zidane, umeelewa bwana? Kulikuwa na Luis Figo, umeelewa? Lakini mwisho wa siku hii Real Madrid ilifanya nini? Haya, acha huko zamani, labda mtoto mdogo hajui historia za zamani. Twende hapa PSG ya juzi tu. Umeelewa? Ina Mbappe, ina Neymar, ina Rabiot, umeelewa?
Messi.
Ina Messi. Alafu sasa iangalie ile PSG ilifanya nini?
Na ilikuwa paka na Shafu Hakimi.
Umeelewa? Na kina Ashraf Hakimi wote wapo. Magalacticos watupu, lakini mwisho wa siku ilishia 16 bora kwenye nini? Kwenye UEFA. Si umeelewa? Manchester United ina miaka 10 sasa hivi, kwani haisajili?
Inasajili.
Sina sajili wachezaji wakubwa.
Ndio.
Jadon Sancho ametoka Dortmund, alikuwa mfungaji bora. Amekuja pale kapotea. Wamesajiliwa wachezaji wakubwa wengi. Cristiano Ronaldo karudishwa Manchester, lakini imefanya nini? Imeshindikana. Unaweza ukawa na majina ya wachezaji wakubwa, lakini sio wachezaji wakubwa, ni majina. Leo napozungumzia Chama ni jina kubwa kwa sababu kuna mambo ameyafanya ndani ya Simba, lakini uwezo wa Chama ushapotea. Chama amekuja Simba misimu mitatu mfululizo, yeye ndio nani? Ndio anakuwa nani? Anakuwa MVP wa nini? Wa ligi ya nini ya Tanzania, si ndio? Lakini mwisho wa siku
Alikuwa MVP mara moja, mara mbili.
mara mbili mfululizo, mara mbili mfululizo.
Mara kwa moja alichukua boko.
Mara kwanza alichukua Boko. Misimu miwili mfululizo alikuwa Chama. Mpaka ule msimu wa 22 Yanga tunawapiga chuma 4. Yeye ndo alikuwa nani MVP. Amekuja kupoteza baada ya kuchukua Yannick Bangala. Alipotoka Yannick Bangala ndo hapa Chama hajachukua. Akaja akachukua Mayele. Kwa hiyo akawa wamefanya nini? Wamepotea. Lakini ukiangalia uhalisia wa Chama, Chama alikuwa anafunga 10 plus na assist kuanzia 20. Sasa hivi Chama anafunga goli 5, assist 6.
Assist zake nyingi 15, ndio alikuwa top assist nyingi.
Lakini sasa hivi hata assist 10 hafiki.
Msimu uliopita assist 10 alikapa. Ndio ambao ulikuwa msimu mbaya sana kwake katika klabu ya Simba Clatous Chota Chama.
Na msimu huu ana assist ngapi?
Maana ndio msimu ambao umeisha. Kwa maana hiyo, je,
Msimu huu ni assist 8. Assist 8 goli 6.
wewe kipi ambacho kinakufanya uamini kwamba Chama sio yule?
Sikashashuka. Ameshashuka. Mimi naangalia namba zake zinavyozidi kushuka.
Kwa namba ndo kila kitu.
Chama ameshuka. Hivyo wakati Chama yuko Simba, kipindi kile Simba ya moto, Chama alikuwa anawekwa benchi.
Haekwi.
Mgunda sikaja hapa alikuwa anamweka benchi Chama.
Haekwi.
Sawa? Lakini sasa hivi Mgunda si alikuwa anamweka benchi.
Jibi, nataka nikuulize kitu. Sometimes namba sio kila kitu. Chama magoli 8, magoli 6 na assist 8. Kibu Dennis msimu wa nyuma alikuwa na goli 8. Msimu ulioisha amekuwa na goli 1. Je, naye kashuka?
Tunaangalia umri.
Namba umri.
Tunaangalia na umri. Yaani umri wa Kibu ni rahisi kumtengeneza. Sawa, akaendelea kufanya kukupa kitu. Ni miaka 23. Chama na miaka 35, anatafuta 36. Yaani mwezi wa 9 Chama anatimiza miaka 36. Samaki mkunja angali mbichi hapa. Samaki kashakauka anavunjika.
Kama umri kichomtoa Saido Simba ni nini?
Si umri nao vile vile miaka 40.
Mbona namba zake zinalizisha?
Miaka 40. Haya, chukua goli za Saido, kamaliza na goli ngapi?
Goli 10.
Goli 10. Katika goli 10 penalti ngapi kafunga?
Penalti na kufunga ni utashi.
Penalti ngapi kafunga?
Takriban 7.
Penalti 7, kwa hiyo goli 3. Penalti 7. On play kafunga goli 2, goli 1 la faulu.
Ukitaka kujua kufunga penalti ni kazi ngumu, mpe Ibrahim Bacca.
Kashamaliza. Nani?
Mpe Baka.
Baka ni beki yule.
Mpe Stefani.
Nani? Aziki. Wote ndio wao tu hawawezi. Lakini penalti huwezi yani huwezi kusema mtu ana goli 10, alafu katika goli 10 goli 7 zote kafunga kwa penalti. Alafu ukasema eti tuangalie namba.
Ikitokea Simba ingechukua ubingwa kupitia magoli ya Saido ya penalti, mngeshangilia msingeshangilia?
Kwa nini sishangilie? Si tushachukua ubingwa sasa.
Angechukua kiatu cha ufungaji bora.
Angeshangilia yeye, kiatu cha ufungaji bora mimi akinihusu.
Bwana nyie si Simba.
Mashabiki, kinachotuhusu sisi ni trophy ya kwetu sisi.
Mashabiki wa Simba, kuna msimu ambao mlikuwa nyuma ya George Mpole kwamba bora kiatu achukue mzawa ila sio wao kwa mtani wenu. Msimu huu tulimsikia paka asemaji akisema kwamba kiatu kiende kwa kiatu akiwahusu, lakini imekuwa mkipigia upatu sana nyakati ambazo ufungaji bora huwa unashika moto.
Huo ni utani wa Simba na Yanga.
Ni utani.
Ni utani wa lakini sio mpira.
Pengine mchezaji wa timu yako akichukua kiatu, nyewe mnajisikia fahari kiasi gani mashabiki?
Utajisikia fahari si mchezaji wa timu yako.
Sasa kwa nini Saido unasema kikosi?
Kwenye usajili namba, wewe umesema usajili, kwa nini Saido kaachwa? Nimekwambia kaachwa kwa sababu ya umri. Ukaja kwenye namba, oh, kwa sababu ana namba kubwa. Ana namba kubwa, je, tuangalie hizo namba alizozipata. Amezipataje? Ngoja nikwambie kitu. Mtoto wako anapopata 90 au 100 mtihani, unatakiwa umkague vizuri. Ogopa sana mtoto anayepata 78 mwisho 82. Sawa eh? Lakini yule anayepata 99, 100, wewe mzazi unashangilia, hujui ile 100 kaipataje. Mwangalie uko nyuma alishawahi kupata.
Bibi, nataka tuwekane sawa. Wewe unaamini kwenye mpira wa takwimu manake namba au mpira wa work rate na performance ya mchezaji uwanjani?
Mpira unaangalia vitu vyote, unaangalia work rate yake na unaangalia na namba zake.
Kwa maana hiyo nikuulize swali la kizushi. Kati ya Didier Drogba na Lukaku, unaona nani bora?
Hivi ngoja nikwambie.
Nijibu kwanza hili swali jibu.
Msikiliza. Goli moja mchezaji anayefunga ligi hizi tano na magoli 10 yanayofungwa chini, unaona thamani ipi? Yaani goli linalofungwa ligi ya EPL Uingereza na goli linalofungwa Ubelgiji, unaona goli lipi lina thamani?
Wengine wanasema la Uingereza lina thamani kutokana na intensity ya nchi.
Ngoja ajibu swali nilokuuliza. Mimi bwana kujibu.
Uingereza lina thamani.
La Uingereza lina nini?
Thamani.
Goli mchezaji analofunga na National Al na goli analofunga na Geita, lipi lenye thamani?
National.
La National. Goli moja unalofunga National ni sawa sawa umewafunga hizi timu za Tanzania hapa goli 10.
Bwana wewe GB
Umeelewa? Kwenye African Football League Kibu Denis aliwafanya nini National?
alishinda.
Goli moja unalowafunga Yanga na goli moja unalowafunga magoli 5 unawafunga Geita, si Singida, si nani. Unaona goli lipi lenye thamani?
Kwani yote anatoa pointi ngapi?
Ala. Sasa mbona kule umejibu vizuri huku na nani? Wewe mshabiki wa Yanga ni?
Sio mshabiki wangu kwa maana kwamba umesikia GB?
Mbona maswali na kuuliza?
GB kwa maana hii hapa. Uvitaja National League, National anatokea katika ligi ambayo ni tunaita, mimi nazungumzia ukubwa wa ligi, ukubwa wa ligi.
Yaani nisikilize, unapomzungumzia Kibu Denis. Sikilize, unapozungumzia Kibu Denis, Kibu Denis amewafunga Yanga msimu huu magoli haya.
Sijakataa kwa maana kwamba ukitaja Tanzania na ligi kuu ya Misri, ligi ya Misri ni ipo juu sana. Kwa hiyo watu wanapima kwamba ligi ya Misri na ligi yetu sisi, mtu akishinda goli la huku linakuwa lina thamani sana.
Sio ligi ya Misri, unaangalia hata hiyo ligi ya Misri unaifunga klabu gani? Wewe huwezi, yaani wewe wafunge Future, hapo mtu awafunge National useme eti hapa sawa. Yaani leo uende Spain, mtu aliyefunga Real Madrid, mtu alienda aliyefunga Barcelona, ufananisha na aliyowafunga wale nani Real Sociedad.
Kwa maana wanasema kwamba timu ambayo hata inashika mkia katika ligi kubwa, ikija kwenye ligi yenu bado inaweza ikawaburuza.
Da.
Alikuja Sevilla hapa.
Kidogo sana.
GB alikuja Sevilla, tulimuona mechi ambayo Simba ilikuwa kwa hisani ya kama sikosei SportPesa, kama nitakuwa sahihi.
Kwani Sevilla ni klabu ndogo?
Kwa Hispania.
Bingwa wa kihistoria wa kombe la Europa ni nani?
Sawa, ni Sevilla, lakini kwa Hispania. Tuwekane sawa GB.
Napokuuliza swali jibu swali.
Yangu pia
Bingwa wa kihistoria wa ligi ya Europa ni nani?
Sevilla,
Bingwa wa kihistoria wa ligi ya UEFA ni nani?
Madrid.
Maana yake Madrid na nani? Na Sevilla, hawa ndo mabingwa wa Ulaya.
Jibu na yangu pia maswali yangu.
Sasa tunabishana.
Jibu na maswali yangu GB. GB. Jibu na maswali yangu.
Muda.
GB, tumalizie.
Nimechoka.
Tumalizie jibu swali.
Nishachoka.
Jibu na yangu.
Nimechoka.